Jioni hii hapa ya leo tuangazie ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambayo yenyewe inatarajiwa kwenda kuanza kurejea tena weekend hii hapa. Hapo kesho kutakuwa na michezo kadhaa ambayo itakaweza kupigwa, lakini katika uwanja wa Majimaji tutakwenda kushuhudia klabu ya soka ya Mbeya Kwanza ikiweza kucheza na Coastal Union. Lakini hapa Dar es Salaam weekend tarehe 23 basi Young Africans watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Namungo wauaji wa Kusini. Haji Sunday Manara ameweza kutanabaisha kwamba Yanga inahitaji alama tatu ili kujiweka vizuri na kuendelea kupambania ubingwa mara 28 katika klabu hii hapo ya wananchi. Tuende tukamsikie na Haji Sunday Manara hapa akiweza kuzungumza.
Ni mchezo wa kibabe sana, na nimetoka kuzungumza na staff wa benchi la ufundi, wanakiri itakuwa mechi ngumu, ila wana advantage moja ambayo Young Africans tunayo. Kikosi kizima kilichosajiliwa na Yanga msimu huu chote kipo tayari kwa ajili ya mechi. Yaani namba ya majeruhi kwenye kikosi cha Yanga imekwisha, sio kupungua. Waliobaki wachache wanafanya mazoezi ya asilimia kati ya 60 mpaka 75. Maana yake ni kwamba wigo mpana anao Profesa Nabi katika uteuzi wa kikosi. Good luck for us ni kwamba vile vile hatuna mchezaji mwenye kadi zitakazomfanya asitumike kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Huu ubingwa wa 28 ni special sana kwetu. Ni ubingwa unaotakiwa upatikane haraka kabla ligi haijaisha, na uharaka huu hauwezi kwenda tofauti kama hatushindi mechi ya Namungo. Nchi.
Sports 120.
Ni Haji Sunday Manara huyo msemaji wa kikosi cha Young Africans akiweza kusemea mchezo wao wa tarehe 23. Lakini kama nilivyokujuza kule katika uwanja wa Majimaji Songea kutakuwa na mchezo baina ya Mbeya Kwanza, wao wataenda kucheza dhidi ya Coastal Union, wote wakiwa katika nafasi mbaya ya msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Asula Sukile ni kocha wa magolikipa wa kikosi cha Mbeya Kwanza, anatanabaisha hapa hali ya kikosi chake na namna ambavyo watakavyoenda kuwavaa Coastal Union.
Timu imerudi nyumbani na natarajia vitu vizuri, kwa sababu huu ndio uwanja wa nyumbani na sisi kwenye uwanja nyumbani tunafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki kesho waje watarajie kuona kitu kizuri kutoka kwenye timu yao. Maandalizi yetu sisi yako vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo maandalizi ndio yatakayosababisha sisi timu kufanya vizuri. Kwa hiyo maandalizi yako timamu kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo wana kesho watarajie kupata kitu kizuri ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa muda. Wamepokea vizuri, ndio maana timu mechi ya kwanza tumecheza mechi ya kwanza tumepoteza, mechi ya pili tumecheza tumepata sare. Kwa hiyo mwenendo wa timu unaenda vizuri na timu tuko katika morali kubwa, kwa sababu kwanza tuna mwalimu mpya ambaye ndio Bwana Makata amekuja kwa kipindi hiki, ambaye naamini atatutoa hapa tulipo na kutusogeza juu. Kwa hiyo morali kwa wachezaji ipo juu. Nafasi kubwa sisi hatushuki, ila wapo watakaoshuka. Labda kama yote ukiangalia ligi, ukiangalia hakuna mtu aliyoshinda zaidi ya goli 4, lakini wengi ni mbili moja, moja bila, tatu tatu na mbele machache. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kupata zile pointi 3. Idadi ya magoli itakuja uwanjani. Tunapataje pointi 3? Hata goli moja sisi hatupo pointi 3. Mpaka tupate magoli 6 7 pale. Moja tu. Kwa hiyo sisi tunahitaji pointi 3, idadi ya magoli hatujui, lakini naamini hapa tulipo sisi tunatoka na tunapata pointi, tunasogea juu.
Sports 120.
Wanahitaji pointi tatu, idadi ya mabao hata wakipata moja linatosha. Ni kocha magolikipa huyo Asukile kutoka katika kikosi cha Mbeya Kwanza akiweza kuzungumzia maandalizi, lakini akiwataka wanaruvuma kujitokeza kwa wingi katika uwanja ule wa Majimaji. Lakini katika hatua nyingine, nahodha wa Mbeya Kwanza naye akaweza kuzungumzia kwa upande wa wachezaji namna gani basi wana inasua timu hiyo kutokana na wimbi la kushuka daraja, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanatekeleza hilo ambalo mashabiki wanalitaka.
Mimi naitwa Salum Chuku, nahodha Mbeya Kwanza. Kiufupi tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya michezo yetu miwili na iliyopo, tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya michezo yetu miwili ya nyumbani. Michezo hii tumejipanga vizuri kupata ushindi kwa sababu ni michezo ambayo tunahitaji sana kuliko michezo mingine yote ambayo tumewahi kucheza. Michezo hii ndo michezo ambayo itatupa mwelekeo mzuri wa kusalia katika ligi msimu. Ni kweli ukiangalia kiuhalisia tumekuwa na kipindi kigumu sana cha kupata matokeo kwenye timu yetu. Kiukweli waga ni wakati. Kuna wakati unatokea kwenye mpira na wakati pia unapita.
Mimi naamini ulikuwa ni wakati huo tulikuwa tupate matokeo. Ni kweli mechi za nyumbani, mechi za ugenini, kama ni hivyo tumetoka kucheza mechi tatu za away, tumepata alama moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea bado kutafuta namna gani tuweze tukafanya vizuri, ila ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado sisi tuna nafasi ya kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo bado tuna hope tunaweza tukafanya vizuri, na ukiangalia mechi zetu kama hizi mechi za nyumbani tunahitaji kufanya vizuri kusudi tusalie kweli kwenye ligi. Na uwepo wa ujio wa kocha kama swali lako linavyosema, ujio wa kocha kikweli umekuja kutupa nguvu kubwa, kwa sababu kocha mzoefu, na ukiangalia kikweli timu inabadilika kuanzia mechi ya kwanza ambayo kocha amefika ya pili, timu inabadilika na tunaamini tutafanya vizuri kwenye
Sports 120.
Ujio wa Mbwana Makata, timu inabadilika na wanaendelea kufanya vizuri. Ni maneno hayo ya Salum Chuk ambaye huyu ni nahodha wa kikosi cha Mbeya Kwanza, ambapo kesho atakuwa na kibarua dhidi ya Coastal Union. Lakini kwa upande wa Coastal wenyewe, wagosi wa kaya baada ya kutandikwa na klabu ya soka Tanzania Prison, sasa wanakwenda kwa Mbeya Kwanza, na tumeweza kuzungumza na kocha Joseph Lazaro ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wana Mangush. Kwa upande wake yeye amesema kwamba tukio ambalo linaifanya klabu ya soka ya Coastal Union misimu miwili mfululizo kupambania kutoshuka daraja ni tatizo la uongozi kuto wakabidhi benchi la ufundi katika masuala mazima ya usajili, na badala yake wanawakabidhi kikosi, hali ambayo inapelekea kila mwalimu kuweka falsafa yake na kukwamisha kazi zao za ukocha. Joseph Lazaro akiweza kuzungumza.
Mwalimu Joseph Lazaro, mwalimu msaidizi Coastal Union. Tupo hapa, hii ni mechi yetu ya pili ya kanda ya juu nadhani kusini. Kesho tuna mechi hapa ya ligi kuu baina ya Coastal Union na Mbeya Kwanza. Kubwa tu tulivyocheza na Prison, tuna mapungufu mengi sisi tumeyaona kama walimu, kama timu. Nafasi tuliyopo sio nzuri, sio sisi tu, timu zote, kwa sababu bingwa hajapatikana wala mtu wa kushuka hajapatikana. Kwa nafasi ambayo tupo tuko karibu karibu, lakini tulipocheza na Prison tofauti na kwamba tutacheza na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo kuna mapungufu tumeona, tutafanya kazi ili asitokee tena katika mchezo ambao tunacheza. Hayo kwenye mpira ni mambo ya kawaida, sababu unapocheza unajua kama si mechi ya kesho, wameona madhaifu yetu na si madhaifu yao pia tumeyaona. Kwa lazima tutabadilika. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Coast kwa nafasi ya tatu pale, watu hawezi kuangalia tucheze vile vile, na watu wanaangalia madhaifu yako na uzuri wako. Kwa hiyo inakwenda watu wanakuwini, kwa nini umewini, kwa nini umelose, mpaka ndio tunakuwa pale. Kwa hiyo ni watu, kila mtu kusoma timu ya mwenzie.
Na mwalimu.
Kubwa kwanza, inatakiwa kwanza timu ianze kwenye usajili wao, watu wasimame kwenye usajili, na watu wanaohusika na usajili ni walimu moja kwa moja. Lakini nasema Afrika au Tanzania ndio tumezidi, walimu wanapewa timu, walimu wakabidhi usajili. Kwa hiyo moja kwa moja mnavyoanza, kwa sababu kila kitu nyumba unajua ni msingi, nao ukiweka mchanga itakwenda, kuweka jiwe nyumba itasimama. Kwa hiyo mnavyoanza start league lazima mwalimu kimalizika tu. Sasa ndio unaona haya ya mwaka jana najirudia tena, watu wakupewa nafasi kusajili, lakini mnapewa timu. Nini kipo, viongozi watakuwa wanajua, lakini tatizo ni kubwa katika kwenye kusajili peke yake. Sasa unathaminiwaje kupewa timu alafu uthaminiwe kusajili? Kwa ndugu zangu waandishi, ndugu zangu, tatizo ni hilo, sisi lipo Tanzania au lipo Afrika, lakini kubwa ni hilo. Timu imesajiliwa, Lazaro kafukuzwa, timu hiyo hiyo Lazaro kakuwa tena. Sasa walimu tunapata tabu, na tusibadilishe tu walimu tu. Mimi na falsafa yangu, wale waliondoka na kuja na staili yake, watakuwa na mpira ngumu ngumu kusimama, tutachekesha, hatuwezi kusimama kwenye mpira.
Sports 120.
Ni Joseph Lazaro huyo kocha msaidizi wa kikosi cha Coastal Union Wanamangush akiweza kuzungumzia kile ambacho kilichopo moyoni mwake na kuweza kusema kama hivi ambavyo umesikia. Lakini katika hatua nyingine ameweza kutanabaisha namna gani basi yeye anajisikia endapo Coastal Union inafanya vibaya ama mwenendo mbaya wa Coastal Union kwa upande wake anaopokeaje Joseph Lazaro.
Yaani kubwa ni kujibu kusema nisikiaje. Hata mwanao anakwenda shule anakufeli vile vile, unaona da mtoto baba mtoto Lazaro kafeli wewe, unaweza kama hata babake pia na yake babake pia siko hivyo hivyo. Kwa hiyo timu ikifanya vibaya, kama mimi mwalimu, kwanza CV yangu vile vile nao pia inakuwa kwa vibaya, naye atakayemchukua mwalimu ambaye timu kaishusha. Kwa hiyo sisi hatukurupuki. Mimi kama Juma kwanza inatuma kama walimu ambao ni wazalendo, ni wananchi wa Coast vile vile. Kwa hiyo naumia mara mbili, timu ikifeli na mimi pia nimefeli. Mimi mwalimu na bado mwalimu, ikianguka kule CV yangu bwana akashusha Coast bwana. Kwa hiyo tunasimama hatukurupuki na wala tushindani mwalimu ameondoka. Sisi natuma mara mbili, sisi Coast, sisi walimu, sisi tuko kazini. Kwa hiyo tutarekebisha yote ambayo kwa nini mpaka tuko hapa. Kwa jukwaa mmoja hapa, asiposimama katika program za kufundisha ili tuondoke tulipo kwa nafasi nyingine. Labda mwakani, mwaka huu labda kuna mlango mkubwa, dirisha dogo pale sitafungwa.
Sasa nipewe timu wakati gani? Labda mwakani, mwaka huu ndio kwamba tushafeli tena sisi. Hakuna dirisha dogo tena. Ndivyo jamani.
Sports 120. Tone la Maarifa.
Hili ni tone la maarifa. Jina langu naitwa Saidi.